Itamweka Prince Dube kwenye msimamo wa wafungaji akiwa wa kwanza, nikiwa na maana 2025 tunaopokea mwaka Dube anaongoza mbio za ufungaji.
Ndo plani
Yaani ndo tulihitaji mechi tatu ya kufungua ambayo ndo hii ya leo, ya Prison inayokuja, ya ku make statement, ya Dodoma Jiji ambayo tutaenda kucheza pale uwanjani kwao Dodoma. Ni mechi ambayo inamweka mtoto wa mwanamfalme pale juu. Wameimba watu wengi afungi, sijui afanye nini, maombi yamelipa.
maombi amelipa.
Yaani maombi, kuna msemaji nilisikia anasema kwamba striker afungi mpaka akaombewe. Kama kuombewa ndo kufunga, kuna siku Ramovic atamwambia Dube kafanye warm up kwa mchungaji. Yaani kama kufunga ndo kuombewa, fresh tu.
Mechi gani ya dabi au akafanya maombi?
Mechi ya dabi ni mechi ya mbeleni huko ambao Dube atakuwa na 16 17 kwenye msimamo wa wafungaji. Yaani inakupa ni fact. Sasa mchezaji mechi moja akafunga magoli matatu, kakosa karibu matatu. Pengine leo angeondoka na mipira miwili, angefunga magoli 6. Acha chance alizozikosa. Angalia magoli jinsi ameyafunga. Hayana utata utata. Ni hat-trick ambayo haina penalty. Kwa sababu kuna washambuliaji wakifunga hata magoli mawili, moja unakuta la penalty. Ni hat-trick ambayo haina mbambamba. Hat-trick ya kwenye kideoni. Wazungu tunasema incredible hat-trick. Kama hujui English hauwezi ukajua nini inamaanisha incredible hat-trick. Nadhani Prince ataendelea kufunga. Leo ukiacha hat-trick ya Dube, ukiacha performance nzuri ya kocha wetu, kwa sababu magoli mawili tuliofungwa ni individual mistakes. Hauwezi ukamlaumu kocha sijui kwenye coach vipi timu haiwezi kuzuia. Individual mistakes anafanya hata Buffon, anafanya hata jana tumeona goalkeeper yule ameumizwa vibaya mno, alikuwa anafanya individual mistakes ambazo timu yake ilikuwa inaenda kufungwa. Kingine kilichonifurahisha kushinda vyote leo, Kibwana Shomari. Sasa katika mchezaji ambao ile mbinu tunasema, unajua kocha wetu anasema gusa achia twende kwao.
Baka
Katika hiyo formation mchezaji iliyomuingia ni Kibwana.
Kibwana
Kuna nyakati alikuwa akigusa akiiachia kwa Aucho ashafika kwao. Yaani mentality ile ya gusa achia twende kwao imeenda kwa Kibwana. Kuna kocha alituambia Kibwana hajaingia kwenye mifumo yake. Hivi sasa huyu Kibwana ambaye tunamjua sisi asiingie kwenye mifumo ya kocha kwenye Yanga hii. Ni Kibwana huyu ambaye ashacheza Mapinduzi center back. Ni Kibwana ambaye kwenye mechi alishakaba Morrison Miquissone Chama na bado hawakufurukuta. Ni Kibwana huyo misimu miwili nyuma alikuwa ni mchezaji bora wa Young Africans. Hata kama kocha kweli wanasema ni taaluma na taaluma za watu ziheshimiwe, uje utuambie Kibwana aingie kwenye mifumo yake. Otherwise kama alikuwa ana shida nyingine na Kibwana, lakini kutuambia Kibwana kwamba aingie kwenye mifumo yake ni uongo. Ni Kibwana ambaye leo amecheza nafasi, amecheza namba 3 leo, si ndio?
iko na vuruga hiyo. Yes.
Sasa Kibwana amezaliwa kucheza namba 2, anacheza vile namba 3. Uje utuambie hajaingia kwenye mifumo yake. Mimi nadhani ni kauli ambayo mimi ilinikwaza pengine kuliko kauli zote ambazo nimeshazisikia kwa makocha wa hivi karibuni ndani ya Young Africans.
Kumbe wanaweza kucheza Kibwana kule yao kule.
Yaani Kibwana huku, yao huku.
Inapika pigika.
Na kuna nyakati Kibwana ameondoka kwenye mechi ya leo ana shoot on target. Hiyo nakupa siri.
Na ile cross kwa Prince Dube.
Cross kwa Prince Dube. Kipindi cha kwanza amefanya mabalaa mengi. Nadhani hata kuna nyakati alikuwa hana mpira lakini unamuona Ramovic anampigia makofi. Unajua wazungu hawakosea kusema hard work beats talent, eh? Na iona hii mentality kwa Kibwana. Hana kipaji kikubwa lakini upambanaji kiwanjani unamlipa. Watu walipokuwa wanalia kwa nini Kibwana hachezi? Sasa naanza kuelewa Kibwana ni mchezaji wa design gani.
Wanajua mpira.
Anaweza kweli asiwe na impact kwenye kushambulia, lakini mpe jukumu la kukaba. Mwambie huyu asipite, atahakikisha mpira unapita, mchezaji haendi. Au mpira unaenda kamkwamisha mchezaji. Anajua vibaya mno ule. Mpambana, ile ndio maana ya upambanaji kwenye timu. Hata kama mechi inaisha umepoteza, unamuelewa mchezaji wako alikuwa anaipambania beji ya klabu ya Yanga. Mimi amenivutia ukiitoa tuzo ya man of the match, ukimtoa Prince kuwa na kiwango kizuri na kufunga magoli mazuri matatu. Nadhani Kibwana alikuwa sababu kwa sababu tokea line up inatoka, kaanza Kibwana, mbona Boka yupo kwa substitution, mbona Kibabage hajaanza? Lakini alichokuja kuwajibu watu Kibwana uwanjani, superb superb sana. Kwangu mimi imenifurahisha, ndio maana mechi ilivyoisha katika picha ambayo nilikuwa natamani kupiga na mchezaji ni Kibwana. Ukipita pale Instagram kwangu utaona kama samaki fulani hivi, mmoja yuko kwenye nyavu, mwingine yuko uwanjani. As long as umeona picha ya Kibwana.
As long as ni Kibwana Shomari.
Nimefurahi sana leo. Tukutane Jumapili.
Jumapili.
Wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Prison kama wameanza safari au kama wako kule kambi, watie za kwao maji, waje kunyolewa Jumapili.
Waje.
Sasa
Na mnakutana makuruta basi.
Jumapili ni siku ya ibada. I hope Prince Dube atakuwa ameshaanza ibadani, anatokea ibadani anakuja hapa Kinondoni.
Ndio ibadani.
Na uzuri kanisa la yule pastor liko tu hapo. Kwa hiyo tegemea Jumapili Prince akirudia haya mambo au akiyazidisha. Nishakwambia mpaka mechi ya tatu ya Prince atakuwa anafukuza anafukuza. Kuna watu wamecheza mechi 20 bila kulogo wameshindwa kufunga magoli matatu. Kuna watu wamecheza mechi 20, mechi 10 ndio kwanza na magoli 6. Prince ni ya kwanza ambayo tokea amefunguliwa. Kwa sababu Prince amefunguliwa kaenda Lubumbashi kapata goli.
Pamoja.
Mechi ya pili tokea amefunguliwa amepata magoli matatu.
Sasa hiyo mechi ambayo inaangukia Jumapili anatokea kwenye ibada, iogope vibaya mno. Shukrani sana.
UBA TV, excellence is our signature.